Yes, bana, Director Ivan ni miongoni mwa waongozaji maarufu wa video za Bongo Flava kwa sasa Tanzania, anaelekea kuwa Adam Juma baada ya kuonyesha kwamba ni mkali sana pale ambapo anakuwa kwenye location akifanya video na wasanii na pamoja na video queens.
Mhm.
Nikufahamisha kwamba Adam Juma akuwa mkali sana, ndio maana sometimes wasanii walikuwa hawawezi kumzingua zingua tu.
Oh yeah.
Adam Juma akikwambia bana, tunafanya kitu fulani kitu fulani na muda fulani, ukichelewa siku ishaenda hiyo, ushampotezea muda na wewe pia umeshapoteza siku yako na malipo yanaongezeka.
Mm. Oh.
Alikuwa hataki utani.
Okay. Mm.
Director Ivan pia naye ameanza of course nidhamu hiyo. Anasema kwamba mavideo modo ni watu ambao hataki kabisa waonyeshe utovu wa nidhamu pale ambapo kwenye location.
Na akizingua tu yeye anapiga makofi tupa kule.
Anamnyosha hapo hapo ili kazi iende vizuri. Na of course so far Ivan kusema kweli haja let down wasanii katika kutoa video zao ambazo zimekuwa bora na ndio maana amekuwa na jina kubwa kwenye watayarishaji wa video Tanzania. Leo tunaye kwenye ENEWZ.
Wewe ni kati ya madirekta ambao wanasikika kuwapiga sana makofi watoto wa kike wakiwa kwenye location. Inatokana na nini?
Hizo habari umezipata wapi bwana?
Mimi tena.
Hiyo mimi sizielewi kitu unachokiongelea.
Oh, embo ongea na ndugu yako, mbona ana panic sana?
Sielewi unachokiongea, unajua unakiongea nini? Kabisa ni sijui, unajua eh? Sielewi, unajua unaongea nini yani?
Kuna
Yani hizo habari hamna kabisa. Kwanza umezipata wapi hizo habari?
mashubwada wametuletea faili lako.
Hamna kitu kama hicho. Ila nafikiri ifikie time kwamba tuheshimiane katika kazi. Yeah, mimi ni mtu wa kucheka sana na kila mtu. Lakini mtu anapoonyesha dharau unamwelekeza, unamfundisha.
Mara ngapi umekuwa ukiwaelekeza na kuwafundisha kimakofi kama ulivyofanya kwa Video Vixen huyu?
Sijawahi tokea nimempiga mtu yote kabisa. Haijawahi tokea kwamba nimempiga mwanamke yote katika kazi zangu.
Unawashauri nini ma Video Vixen?
Wajielewe kwa kile anachokifanya na wewe serious, kwa sababu mtu unapoitwa kufanya kazi ujue kwamba kazi yako ni nini. Nafikiri umenielewa.
Bwana,
Yeah.
yule mtoto wa kike kwenye video ya Izobi ile akikuona hivi unaona adui.
Hamna, tushamalizana, alishaisha, afu ni marafiki.
Na nasikia anataka kukuchukulia hatua kidogo.
Hawezi akanichukulia hatua. Yeah, yalishaisha.
Yalisha kwa maana gani?
Yalisha, hamna, ni unaongelea vitu ambavyo havipo kabisa sasa hivi. Tushamaliza.
Lakini makofi ulimpiga.
Hamna kitu kama hicho.
Bwana eh.
Hamna kitu kama hicho kabisa.
Sawa, lako la mwisho ungependa kuambia nini sasa madirector wenzako, wasanii wenzako na ma video vixen ambao unawapiga sana makofi?
Yeah, well, Unajua sasa hivi mziki umebadilika, bila kufanya kazi nzuri hauli, afu kuna ushindani mkubwa sana. Na kweli watu sasa hivi wanafanya kazi. Unaona, ina maana usipofanya kazi vizuri hutokula. Na Video Vixen ujielewe kile unachokifanya. Unapokuwa kazini, jua kilichokuleta ni nini. Kwa madirekta wenzangu, tuzidi kuwa wabunifu, tuzidi kutoboa zaidi hapa Tanzania.
Penzi lako mimi chumvi kwenye mboga, nweke nilete ladha mdomoni mwako. Oh, mimi wako, mimi chanya si hasi kwenye tundu la moyo wako. Wewe ni special, mwenye namba ya upendo unanipa kiburi oh.